Ndio.
Samani baba.
Ndio.
Samani, nimetoka huko kuuliza uliza ndo nimefika hapa. Samani mzee wangu.
Ndio.
Mimi bwana nina tatizo.
Ndio.
Sasa nikaona sio vema nilie na dunia na wakati muhusika huo. Bwana jana katika pilika pilika zetu.
Ndio.
Mimi kwanza naitwa Mzee Chupi au kufuli ya mwili.
Ndio.
Nadhani unajua. Sasa bwana, jana kuna mdada nimemkuta hapo nje hapo. Umeona? Amenielekeza kwamba anatokea humu ndani. Nimesaundisha goma, goma limeelekea msehemu yake. Basi tukatoka hapa huu mpaka gesti mama, eti mama baba. Kwenda kule basi yalioajili kule siwezi kuyasimulia. Lakini kitu ninachokisimulia ndicho na nacho. Bwana, uwezi amini bwana, nimetoroka. Kuanzia simu, pesa zote kaondoka nazo huyo mdada. Lakini mwenyewe anavyosema wewe ni mwana, ni baba yake.
Mwanangu yupe? Yupe, mwanangu yupe mwizi?
Mnene hivi, jina hatujatambuana kwa sababu vijana sasa hivi wanasema tukitambuana jina unataka kunioa. Sasa mimi sijamjua jina lake kwa kweli. Ni mweupe hivi.
Yeye amechukua vitu vyako wewe, simu yako wewe na hela.
Kachukua kabisa. Tena hajaniachia hata hela nauli baba yangu. Maana gesti yenyewe tulichukua Tandika. Tandika namba gala, mimi nimepiga mdogo mdogo baba nali. Lakini mimi nimekuja kwa nguvu ya mapenzi. Kwa hiyo tusaidiane baba yangu.
Kwani wewe unaweza kutoka na mwanangu wewe kweli?
Si nimempa pesa anayoitaka yeye.
Sasa wewe umempa, mbona mwanangu mimi tabia wizi ano? Tabia wizi ano kabisa mwanangu mimi. Wewe mwanangu gani anayekuwa na tabia ya kijinga kama hiyo?
Kwani wewe una watoto wangapi baba yangu ndani?
Ninao wengi tu.
Hebu niitie kama waliokuwepo wote, niitie kama 10 wote basi niwaone hapa.
Wewe mzee, lakini taki kupumziko. Wewe mzee, umri huu kweli mpaka watoto wanakuchanganya mambo, ndio maana unasingizia simu.
Hakuna mzee wangu, yani hapa yani nikwambie kitu tu. Yani hapa ubovu tu wa bodi, lakini injini iko kamili kabisa. Ikisikupe shaka.
Wewe Mbune? Mbune?
Abe baba.
Njoo, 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 kuna mama.
Watoto wako umewapachika majina ya wanyama.
Wewe kuhusu si wangoni wale.
Nikajua unafanya kazi Mikumi.
Wewe kwendi zako wewe.
Mama, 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 mama ni wewe. Bila shaka ni huyu baba wewe. Ni huyu. Bwana niulishe vitu vyangu mama.
Unamtambua huyu?
Baba simjui.
Umjua?
Simjui huyu mzee. Kwanza umetoka wapi?
Unijui mimi wewe. Jana si tulikuwa wote usiku, unijui wewe. Mtu alikuwa anaupiga kelele mule ndani ni nani kama sio wewe?
Mimi.
Baka wewe mzee Chupi utaniua sio wewe. Alafu mimi sikujui vipi?
Toko zako wewe.
Mimi.
Hivi ondoko zako kumpigisha kelele nani wewe?
Mekiboko.
Wewe kachupi nani wewe umpigishi kelele mwanangu? Una nguvu wewe. Wewe mwenyewe umebaki drip una hapa. Eti.
Unamtetea mwanao, si ndio?
Wewe mtetee una majabu gani wewe hapo kiuno kimepinda?
Baba, wazee wa siku hizi wamechanganyikiwa.
Sawa.
Yaani mimi niwe na wewe, mzee kama wewe, eh? Nahisi kama unamzidi hata babangu mzazi umri. Mimi nizidiwe na wewe.
Wewe tuheshimiane, sawa? Sawa, tuheshimiane. Sawa. Mimi wewe nakujua vizuri tu, huo mwili wako mimi naujua vizuri. So wewe kwenye paja hapa una alama ukasema ulibako unafanya rodi, sio wewe? Haya, kwenye ziwa hapa nilikwambia hii tattoo ukasema hapana, kuna mlevi amekung'ata, si ndio wewe? Wewe hapo wewe.
Ukisikia mjini baba kuna wazee wachawi ni hawa.
Hote.
Mwanangu una alama kwenye paja umefanya nini?
Sina alama yoyote babangu. Huyu muongo huyu. Huyu kwanza huyu mzee katoka wapi?
Sawa.
Mimi simjui huyu.
Au ulikuwa umeanza kupanda kwenye miti mwanangu?
Aka.
Sawa.
Hamna.
Anayo tena baba sehemu hii hapa. Wewe unabisha nini hapa maeneo yake?
Chako chako matusi ya mwanangu umemwangalia vipi huko?
Binga sana huyu.
Wewe naye mama umezidi chiki, mbona mtu mzima sana jamani?
Baba, sijafanya chochote na huyu mzee. Huyu mzee muongo. Mimi nimekutana naye wapi saa ngapi?
Wewe muongo.
Huyu muongo huyu na mandevu yake muongo.
Sawa, sawa.
Wewe nende zako bana.
Sawa. Sawa baba, alichonifanyia mimi kutoka Tandika kwa miguu mpaka huku Mbagala, sawa. Umekubali nauli. Huyu kaiba ni nauli, lakini sawa. Mimi namwachia Mungu. Mimi si unanikataa. Nauliza, unanipa unipi? Mama, unanipa uneno gani?
Sina cha kwako Ondoka, umefuata nini hapa?
Sawa. Na we baba.
Mimi ni wa kutembea na mzee kama wewe.
Unamsikia mwanangu?
Ani simu yako wala hela yako ani huyu.
Sawa. Mimi namwachia Mungu.
Unamwachia Mungu.
Namwachia Mungu mimi.
Kwa heri lakini.
Sawa.
Sio namwachia Mungu jamaa vipi huyu mzee jamani huyu?
Sawa. Sawa.
Toka bwana.
Kama kweli nimekuzaa umetoka kwenye ziwa eti kwenye ziwa langu hili. Yaani kama mimi wewe hujatembea na mimi. Utaona.
Toka tutolee nuksi zako hapa, utaona nini?
Mimi naongea na Mungu tu sisi.
Kwenda muangalie.
Ona tukatembea na mwanangu huyu na
Naongea na Mungu.
Mgongo wenyewe umechoka, unawezaje kutembea na mimi?
katembea na wewe na wenyewe umezidi.
Mimi naongea na Mungu.
Toka bwana wewe.
Mimi naongea na Mungu.
Toka zako.
Nenda bwana, usituharibie siku hapa, muangalie.
Sawa. Sawa.
Hii ni maneno makali makali sana huyu mzee huyu.
Sawa.
Hasa mzee uliwezaje una mbona iko kama vile ananyoka kweli yule? Eh? Mwanangu naye umezidishi una haya.
Babangu, unajua hela, mjini hela babangu. Kwa wazee kama hao ni wa kuwapiga tu. Unaona hela zote zile nilizozipiga hata simu chake cha gharama. Wewe ufurahii. Eh?
Sasa ukaongea maneno mabaya hapo, mimi na wasiwasi.
Achana naye huyo kavurugwa huyo. Ah. Usikute zile hela kakopa. Ndio maana zinamuuma. Achana naye baba.
Chumba
Nani anaongea huyo?
Achana naye.
5,000 show time, kulala
Sisi kama mpiga debe.
Piga debe.
10,000. Karibuni wateja. Chumba 5,000 show time, kulala 10,000.
Nasikia chumba shilingi 5,000 show time 10,000.
Karibuni wateja.
Chumba 5,000 show time 10,000.
Chumba
Baba.
Nani ataka?
5,000 show time,
Tumbo langu.
Eh?
kulala 10,000.
Tumbo langu ndo linatangaza baba. Tumbo langu linatangaza.
Karibuni wateja.
Wewe.
Wewe usikii tumboni? Tumbo langu linaongea, yule mzee kaniloga jamani.
Chumba 5,000 show time, kulala
Yule mzee kaniloga baba.
Wewe kweli tumbo kuna ndio.
10,000. Karibuni wateja.
Chumba 5,000 show time 10,000.
Chumba 5,000 show time, kulala
Hii maana yake nini?
Tumpate yule mzee baba, tumrudishie hela yake.
10,000. Karibuni wateja.
Hapana, sio tungoje ni rekodi kwanza hili. Hii ushahidi. Hata ukienda polisi unairekodi hii. Mwanangu tumboni kunaongea hivi. Chumba 5,000 show time 10,000.
Chumba 5,000 show time, kulala 10,000.
Chumba 5,000 show time 10,000. Chumba 5,000 show time 10,000.
Karibuni wateja.
Hii unampiga debe anatangazia chumba. Mwanangu umespecialize kwenye gesi. Eh? Umespecialize kwenye guest mpaka unapewa matangazo ya guest.
Tumpate baba yule mzee, tumpe hela yake na ile simu yake baba.
Sasa ulimkatalia nini? Kwani ulimkatalio?
Kwa naona aibu sasa ningekubali mbele yako baba, yule mzee kama yule sungenidharau. Nitaka akiondoka tu nikwambie ukweli.
Kwa nataka niambie si umeimeza.
Nimeiba. Sijaimeza. Ipo ndani.
Unayo?
Na hela zake ninazo.
Tena chumwa atembee mbio yule anamipinda kiuno, sijui ulimchukuaje yani.
Twende.
Tutamkuta njiani mtu alikuwa chumwa. Haya matangazo ya guest mimi siyataki ya mwanangu hapa.
Wewe mzee simama.
Mzee.
Yo.
Mzee. Naomba simama bwana kwa kweli. Bwana mzee samahani.
We nani kwani?
Mimi ndo baba yake huyo binti.
Binti gani?
Yule yule uliokuwa naye jana yeye.
Mimi hapa.
Kumbe kweli ulikuwa naye jana.
Hapana, sijakuwa na huyu.
Ulikuwa naye kweli.
Hapana, hapana, usinilazimishe vitu, sijakuwa na
Babu samahani bwana, kweli ulikuwa naye huyu, sisi tulikuwa tumechanganyikiwa. Ndio maana tukakujibu dharau babu. Huyu kweli ulikuwa naye bwana, samahani sana mzee wangu bwana.
Usikatae basi, tulikuwa wote, kumbuka, tulikuwa wote.
Wewe na mimi. Au wewe na mimi? Hapana, hapana.
Babu si umetoka pale sasa hivi ulikuwa unasema mambo hayo.
Kwa hiyo wewe unatakaje? Maana mnanilazimisha, mnatakaje?
Tunaomba utusamehe, nataka nirudishe vitu vyako nilivyochukua jana.
Huyo mtu alioniibia atanifuata mwenyewe, atakuja nyumbani.
Ndio nimekufuata kabla hujafika mbali. Naomba unisamehe mzee, nisamehe kweli.
Kama toa vitu vyake bwana, nawe umezidisha bwana. Mzee bwana, nashukuru kwa mzee, samahani sana bwana. Kumbe kwa simu yako ilikuwa mpya tu. Mpya kabisa hiyo. Sasa ilikuwaje tena akaichukua na wakati na mkando?
Sio simu yangu hiyo.
Baba, kubali basi kuchukua. Mbona ni ya kwako?
Jamani, sio simu yangu. Mbona mnanilazimishisha sasa? Sio simu yangu.
Mzee, ndio simu yako ndio hii, hata mimi naiona mpya hiyo wewe yani.
Sasa haya, kama simu yapo, pesa yangu iko wapi? 40,500 nakumbuka 200 nani 500 nilichukua sigara ikabaki 500 pale.
Iko wapi sasa?
Sasa katika upande wa pesa basi mzee, tunavyoonekana yeye atakurudishia. Tutakutumia kwenye simu.
Ndio maana nikasema sio huyu aliyoiba mwenyewe atanirudishia, lakini sio huyo. Wewe unashindwa kunielewa mzee.
Ah, mzee tutakurudishia bwana tena mara mbili yake. Tutarudisha mara mbili. 45,000 hiyo mara mbili itakuwa 90.
Mara mbili hapo ukidabo inakuwa ngapi?
90.
Baba, tutampa 100,000. Nitakutumia 100,000.
Lini hiyo?
Kesho. Kesho nakutumia 100,000 mzee, nisamehe. Unaona tumbo langu linaunguruma mambo ya gesti.
Mjinga sana huyu mwanao, mwambie akome siku nyingine. We mzee kama mimi kanichungulia wewe, afu mwisho wa siku ananiibia mpaka pesa.
Msamehe bwana.
Kunichungulia kwa hiyo kule hakuja kutosha mpaka ananiibia na pesa.
Samahani mzee bwana, kwa sababu tumboni kunaongea sasa hivi hapa. Chumba 5,000, show time 10,000.
Hilo nimempa jini yule wapiga debe hilo.
Kwa mzee, nikikurudishia ile hela na simu yako, tumbo langu litakuwa sawa eh?
Haya nipe alafu tumeni pesa sasa hivi.
Tutakutumia kesho ile.
Tutakutumia kesho, sasa hivi hatuna. Kesho nakutumia 100,000.
Mzee kama ungeka hivi asingeichukua huyu.
Sasa kwenye pilika pilika si lazima vitu weke pembeni. Simu ya moto sijui uliweka wapi? Kwenye ziwa
Aliyekuonyeziwa.
au kwenye mabano? Basi sawa.
Sawa mzee bwana, nashukuru sana bwana.
Sawa, Mungu awajalie sana kwa wizi.
Sawa. Sio hivyo mzee.
Asante babu.
Ila asipotuma tu nitampachika jini lingine lile la nani la mwendo kasi. Kituo kinachofuata ni Magomeni Mapipa.
Basi mzee usifanye hivyo bwana.
Haya, sawa.
Sawa.
Good morning.
Asante mzee, asante babu.
Asante na wewe.
Mama, nilikwambia upunguze hivi vitu bwana. Unaona mambo unaniletea aibu.
Umesikia sasa? Ukinitumia pesa hiyo, umesikia, ukinitumia hiyo pesa unaweza ukaja tena tukalipiti again game. Goodbye.
Atakurudi tena.
Ah, mtoto mtamu huyo mwanao. Ah, sema tatizo lake wizi ndio maana olewi, lakini mtamu.
Sasa kama hivi basi mtamalizana kwenye
Yaani nakwambia kaa tukolingua vitasa, ukimpeleka dirishani yumo. Alitaka niue huyo. Si unajua tujapima uzito sisi baba.
sawa sawa. Ndio.
Haya bwana, safari njema.
Basi mtamalizane zanu mumu. Mwache bwana wewe, usiache bwana. Acha bwana mambo yako, wewe mtende zetu bwana.
Jesus! God have mercy upon us.